Tangu kupokelewa kwa taarifa za kifo cha Reginald Mengi, kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya mastaa pamoja na watu maarufu ambao wamekuwa wakijitokeza kuweza kuomboleza na kuweza kuonyesha ni jinsi gani msiba huu wa Reginald Mengi umeweza kuwagusa. Na mmoja kati ya watu ambao pia waliweza kufika katika nyumba ya Reginald Mengi na kutia sahihi alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji wa muda mrefu anaitwa Joyce Kiria au Superwoman kama ambavyo wanapenda kujiita. Lakini baada ya kufika kwenye msiba huo, Joyce Kiria amekuwa akishare picha mbalimbali kwenye mtandao wake wa Instagram, kitu ambacho kimeleta mtazamo tofauti kwa watu wengi kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiongea. Na moja kati ya caption zake ambazo alikuwa akiongea ni hii hapa: akili za usiku, huyu Mchaga mwenzangu, mzee wangu Mengi, hakika aliuchukia umaskini kwa vitendo, sio kwa maneno. Yaani haki kanipa hasira ya kubinuka upya mpaka kieleweke. Yaani naanza vita upya ya kupigana na umaskini. Hapana, aisee, hela ni tamu mwe. Jamani, huu msiba wa kizungu hakuna nini wala nini, ni kula tu, kukaa pazuri pasafi, yani kama vile tuzike mwakani. Ngachoka lile la kunawia mikono ndo limeniweza ushamba. Jamani, umaskini haufai, tutafute besa au pesa. Ngaamba luushe besa nyirawandu. Halafu usipende kusema hakuna pesa, sema sina pesa. RIP mzee Mengi. Lakini hakuishia hapo. Kwenye moja caption ambazo nyingine aliweza kusema, akasema harafu huku nimejifunza watu waliozoea hela hawana mbwembwe kabisa. Kumbe ukiwa na hela ya ukweli huna haja ya kuwa na mambo mengi. Kiukweli nimeona watu wana hela zao, haki, wapole na wanyenyekevu mno, wametulia tuli. Sasa kinasie hela zetu za mboga tena za mzinga tunasumbuaje watu? Ngachoka. RIP mzee Mengi. Lakini pia baada ya watu kuanza kurespond kwenye hizo comment zake, aliweza kuweka comment, kuweza kuweka picha nyingine, lakini pia akaweka caption nyingine akasema, akaandika kesho na saini tena, maana sio kwa kiti hiki. Jana nilisaini na wanangu, leo kama kawa, kesho kama dawa. Na kama huna uhakika wa chakula kizuri, njoo usafishe tumbo lako ndugu. Vyoo vipo vya kutosha, visafi hatari. Nasemaje, njoo uonje utamu wa pesa. Nimechoka kuhadisia. Na ukitoka hapo uwe na hasira ya kuzitafuta kihalali. Lakini RIP mzee Mengi. Na kwa mara ya mwisho aliweza kuandika hivi: jamani, huku kuna daftari la rambirambi kweli? Sijaona, labda wenzangu mniambie. Yaani kama lipo basi limewekwa tu kistaarabu. Mie jamani, yani mie kesho jamani mapema, yaani huu msiba kwangu ni shule, maana kila kitu kwangu kigeni. Kweli umaskini ni maradhi mabaya sana. RIP mzee Mengi. Kwa hiyo kutokana na caption zake hizi ambazo amekuwa akiziandika, watu wengine wamekuwa wakimtafsiri tofauti kwamba hana umajonzi lakini anaenda kuenjoy tu vitu ambavyo viko pale kwa mzee Mengi. Watu wengine wakidai kwamba anatakiwa atulie hata kama vitu kwake ni vigeni. Kwa hiyo watu wamekuwa na mtazamo tofauti, wengine wakiunga mkono kwamba msiba huu kweli umekuwa na vitu vya tofauti ambavyo watu wengi hawajawahi kuviona kwenye misiba mingi hapa Tanzania. Kwa hiyo umekuwa ni msiba wa kihistoria ambao kama jina lake mzee Mengi umeacha vitu vingi sana. Unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unachukuliaje caption hizi za Joyce Kiria na yuko sawa au hayuko sawa? Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta.